Tanzania.
Hello, kwa mara nyingine tena umekutana na mimi mchambuzi wako naye kuchambulia mambo maswala kuhusu mambo ya gofu. Tuliona wiki iliyopita tuliongea kuhusu mchezaji msaidizi wa mchezaji wa gofu, tukamjua ni nani, anafanya nini, anataka nini. Lakini leo kitu kikubwa ambacho nataka nikujuze wewe mtazamaji wangu ni kuhusu kazi ya mchezaji wa gofu. Kazi ya mchezaji msaidizi wa gofu. Mchezaji msaidizi ana jukumu gani ama ana kazi gani anapokuwa uwanjani? Lakini kazi zipo nyingi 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 nyingi. Leo ningependa kukuchambulia kazi kubwa zaidi. Kazi gani hiyo? Ni kazi ya kuwa mchezaji msaidizi wa gofu ama kedi. Ana kazi ya ushabiki. Ni shabiki mkubwa anapokuwa uwanjani, ni shabiki wa kwanza wa mchezaji anapokuwa uwanjani. Tungependa kuangalia ushabiki huu unakuwa ni wa namna gani? Kedi ni shabiki kwa namna gani? Tunaona kabla ya kuingia uwanjani au kabla mchezo hujaanza, kedi anakuwa anakutana na mchezaji, wanakaa wana discuss kuhusu score zilizopita. Kwa mfano, kwa siku ya jana mchezaji alicheza wenda vibaya, alicheza score kubwa 18, Kwa kedi ukikutana na bosi wako unaanza, bosi, jana tulicheza vibaya, tulicheza score kubwa 18 zote hizo, basi leo jitahidi bosi, jitahidi hata kutumia, jana ulitumia fimbo hii ama hii, basi leo tumia fimbo hii ili score zipungue kuweza kumsaidia bosi kushinda. Kwa hiyo hiyo ni namna moja ambayo tunaweza kuona kwamba kedi ni shabiki mkubwa wa mchezaji. Kitu kingine ambacho tunaweza kukiona kinachomtambulisha kama kedi ni shabiki wa mchezaji ni kipi? Pale tunapoona kwa upande wa mavazi, kedi anaweza kavaa sare na bosi wake. Hiyo ni ishara wazi kwamba kedi ni shabiki wa bosi wake. Nikiwa na maana ya kwamba kukiwa kuna timu za taifa, I mean Simba na Yanga, watu wanavaa jezi za Simba, wengine wanavaa jezi za Yanga. Basi kama ilivyo katika mchezo wa gofu, na penyewe hivyo hivyo mchezaji anaweza akavaa sare na kedi wake. Hiyo ni ishara wazi kwamba kedi ni shabiki wa bosi ama shabiki wa mchezaji. Naomba nimalizie kwa kusema kedi ana umuhimu mkubwa sana anapokuwa uwanjani, kwa sababu ni mtu mmoja ambaye anamhamasisha mchezaji kucheza vizuri ili kufikia tamati ya ushindi. Naomba niende mbali kidogo. Unajua sasa hivi bwana, tuko katika kipindi kigumu sana, kipindi cha janga la corona. Corona ni janga ambalo limeikabili dunia haswa. Sasa katika harakati za serikali kutafuta jinsi gani watakayotatua ugonjwa huu, wataleta tiba ugonjwa huu, tunaona viwanja vingi vya gofu vimeelekea kufungwa, vimefungwa. Hata kwa nchi za wenzetu wamefunga viwanja vingi vya gofu, ila tunamwona kedi. Sasa kutokana na ufungwaji wa viwanja hivi vya gofu, ni hatua gani iliyochukuliwa na watu ama na mashirika mbalimbali ili kuwasaidia hawa makedi? Unajua bwana, viwanja vya gofu vikifungwa, kedi anakuwa katika hali ngumu, hali ambayo haielezeki, kwa sababu hiki ni sehemu ya kipato chake, ni sehemu ya ajira yake. Watu wanatumia hii kazi ya ukedi kuendeshea familia zao, kusomesha wanafunzi. Sasa janga kama hili limepelekea kufungwa kwa hivi viwanja vya gofu. Je, huyu kedi anaishije? Twende kwenye nchi za wenzetu, tunamwona huyu kedi mmoja anaitwa Ian Finnis. Ian Finnis ni kedi wa mchezaji wa gofu ambaye anafahamika kwa jina la Tommy Fleetwood, ambaye ni mchezaji wa PGA Tour. Huyu Ian Finnis amefanikiwa kufungua page yake. Hii page ilifunguliwa kwa lengo la kuwasaidia makedi wa European Tour kutokana na ili janga la corona, maana makedi wengi wameacha kazi zao na sheria mbalimbali zimetoka kwamba bosi anaingia uwanjani anacheza mwenyewe ama mchezaji anacheza mwenyewe bila kedi. Sasa hii ni moja ya kitu kigumu ambacho kimetokea au ugumu ambao umetokea kwa upande wa makedi kukosa ajira. Sasa hii peji imefunguliwa kwa lengo la kuwasapoti na kuwasaidia hawa makedi. Sasa tukienda mbali kidogo, Unajua bwana, mtu kucheza bila kedi uwanjani ama mchezaji kucheza bila kedi uwanjani, kuna mambo mawili, huenda atacheza vizuri ama atacheza vibaya. Asilimia kubwa ya mabosi ama wachezaji hucheza vizuri pale wanapokuwa na sapoti ya makedi. Kedi bwana ni mtu mmoja muhimu sana katika mchezo wa gofu. Ulikuwa nami Viki katika kipindi hiki cha leo, basi usikose kipindi kijacho muda sana wakati kama huu. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kucomment, kulike. Medani TV daima. Bye.
Golf Tanzania.